Ni majira ya asubuhi, Al Huda TV ya hospitali militeri ambayo shirika la Idena liliweza kuja kuyafanya mambo makubwa ambayo yanaweza kufurahisha jamii ya Kiislamu katika nchi yetu hii ya Burundi. Kila tukio lote la Kiislamu ambalo litakalofanyika katika nchi yetu ya Burundi, basi Al Huda TV tutakuwa tuko karibu nao kuhakikisha kwamba tumekuhabarisha na tumekuletea haya yafuatayo. Tayari kama unavyoona pia ni magari hayo yamefika katika hospitali militaire ambayo maarufu sana yanapatikana katika mji mkuu wa Bujumbura. Gari la kwanza ni hilo kama unavyoliona, kwa kifupi linaitwa ni ambulance, ambalo ni gari ambalo linakuja kuchukua maiti. Unapoiona shirika la Idena, basi tafsiri yake kuwa wanatoa sanda bure pia, lakini pia kwa kumwandaa maiti na kuhakikisha kwamba amekwenda katika makadhi ya milele katika makaburi ya Mbanda. Lakini kujiongeze katika historia fupi sana ambayo hapa tayari kama Al Huda TV tumefika pia na kukuonesha gari ya kwanza ni hiyo, lakini pia gari hii ya pili ni kwa minajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wafiwa ambao wanaweza wakatoka na maiti, lakini wasianzi tena pia kupata tabu ya kuweza kujifunza vipi wataweza kushindikiza mwili wao nyumbani. Ndio maana shirika la Idena alikuwa na tabu pia kuja na magari haya mawili kwa ajili ya kuweza moja inaweza kuwapeleka wafiwa. Kama unavyoona pia tayari maandalizi ni haya, tuliweza kuhakikisha kwamba maiti ametolewa vizuri katika stara iliyokuwa kubwa, kama nilivyokuahidi kwamba sitoweza kukuonesha mwili wa maiti kwa ajili ya stara, lakini nitakuonesha matukio haya ili uweze kuona kazi kubwa inayofanywa na shirika la Idena chini ya kiongozi Sheikh Songoro. Baada ya kutoka hospitali moja kwa moja, Al Huda TV imejielekeza katika ofisi kuu ya Idena inayopatikana Buyenzi, barabara ya 4. Moja kwa moja kama unavyoona pia nikiwasili rasmi kuhakikisha kwamba nimechukua sanda na vitumikisho vyote kwa ajili ya stara ya maiti. Tumefika na nina imani kwamba unaona miongoni mwa historia fupi marehemu ambaye tuliweza kumstiri katika siku ya leo chini ya maandalizi makubwa ya shirika la Idena. Tayari ni mmoja katika familia yake, wote asilimia kubwa ni Wakristo, lakini simu ya familia kutoka katika mji wa Rwanda ndio ambapo wanapatikana familia yake, asilimia yote walikuwa ni Wakristo, lakini waliweza kutoa idhini kwamba mtoto wao azikwe katika misingi ya taratibu ya imani yake. Bimaana sisi kama Waislamu tulikuwa naye karibu kuhakikisha pia tumemstiri. Sitoweza kukuonesha namna gisi ulivyokuwa ukioshwa mwili, sitoweza kukuonesha pia namna gisi maandalizi ya kukata sanda, lakini moja kwa moja na kuachia hapa katika makaburi ya Mbanda. Kama unavyoona makaburi yote hayo yako chini ya shirika la Idena. Kwa namba fupi, ambao ukiwa na tatizo la aina yoyote hospitali ukahitaji pia maiti yako iweze kuwaishwa mapema sana na gari ya ambulance, wasiliana pia na namba hizi ambazo unazoziona hapo. Ni namba ya Sheikh kiongozi Sheikh Songoro, namba yake hiyo ni ya WhatsApp, lakini pia na kuikia pia namba ya sekretari ambaye anayefanya kazi katika ofisi kuu ya Idena ni hizo hapo, pia unaweza ukawasiliana. Hii ni historia fupi imeletwa kwako nami Hamza Mahane, na hii ni Al Huda TV.
Al Huda, mwongozo wa jamii.